Hodi. Hodi. Nyembwa. Nyembwa. Tokeni humu ndani. Shenzi kabisa, kazi kulala kwenye nyumba za watu, kazi za watu, nyumba za wanaume hamlipi kodi. Tokeni humu ndani. Mbona mnakaa kimya au dharau? Hamnisikii?
Kaka, kaka, we kaka.
Nini Doto?
Shenzi kabisa.
Atakuwa ni nani sasa hizi? Atakuwa ni nani sasa hizi usiku?
Tetea wengi, Mungu tutetee, unaoliolala na njaa, waloshinda na njaa, msaada utatoka wapi?
Kaka, atakuwa baba mwenye nyumba huyo. Ah. Sawa, nyie endeleeni kulala. Ngoja nikaongea naye. Sawa dogo zangu. Laleni, laleni.
Baba Muumba tutetee. Kina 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 kina.
Kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu. Mzee, karibu. Usiku saizi.
Mzee wako nani? Nilichofuata hapa ni hela yangu tu ya kodi.
Ah, mzee, tumelipa juzi tu hapo.
Shut up. Do you work talk? Na sijamaliza kijana. Hii nyumba si ya baba yako mzee Nongwa, wala ya bibi yako mzee Ntindo. Nyumba yenu iko huko makaburini.
Mzee, matusi hayo sasa.
Kama unaona unaweza ukaondoka huko na vifaranga wenzako. Sawa kijana? Alafu kipindi sisi baba zetu wanatafuta mali, nyie baba zenu walikuwa bize wakicheza bao. Aya, ashu. Alafu kijana, unafeli wapi? Hujui hilo tunda la mdogo wako tayari shaiva? Fanya tumalizane basi.
Mzee, matusi hayo. Kumbuka una watoto bana mzee.
Naona tuelewani. Kesho nataka kodi yangu.
Zuu kashabadilika sana, hamiliki na mama. Zuu, Zuu, anasema eti ndo kina kirefu, majigambo endo piskali kijiji chetu. Misemo yake alitumia babu na mjukuu atatumia.
Tunafanyaje wazee? Dili ndo hili lipo mezani.
Bora damu imwagike, tuhakikishe mzigo umefika salama.
Dubwi, ikazi na kuachia wewe pamoja na Malkia. Kama ulivyosikia kutoka kwa bosi, ili dili la pesa ndefu mno. Hivyo basi litaondoka na kichwa cha mtu kama alitokamilika.
Tumekuelewa Koplo Bin. Tutafanya vile ulivyotuagiza.
Benja! Benja! Benja!
Nini aisee?
Achana naye huyo. Kashazima.
Ah, mpira umekuwa kweli yani.
Uko safi.
GSM kajipanga.
Mambo.
Poa.
Ah, karibu Zu.
Asante.
Kuhudumia nini?
Ah, hamna shida, mhudumie kwanza mteja, mimi bado nipo.
Okay, ulisema nikupe sigara?
Sigara.
Okay, sawa. Poa, sitandika kule kule deni. Poa, haina noma brother.
Haya.
Tutaonana.
Haya.
Haina noma. Zu kama Zu.
Yes, je, niambia.
Poa tu, nikuhudumie nini?
Anataka kila kitu kichomo dukani.
Acha masiara yako Zu. Unajua hili duka la kizee cha kijiji lakini.
Ah, nautania bwana.
Nikuhudumie nini?
Nataka kilo 3 ya ngano, lita 1 ya mafuta.
Sawa. Ya shilingi ngapi unahitaji?
1000.
Sawa.
Na majani ya chai 100.
Okay, sawa.
Ama kweli kina kirefu, Mwenyezi Mungu atuepushe
Na lita sukari kilo 2.
Ah, okay, sawa.
kirefu, mwenyekiti tutetee, Mungu tutetee, kuna waliolala na njaa.
Okay, Zu, mzigo wako huu hapa.
Asante.
Sasa Zu, hapo jumla ni 15,400.
Ah, kuhusu pesa usijali bwana.
Ah, sasa Zu, si unajua lakini hili duka la kizee cha kijiji lakini. Eh? Au unataka mpaka hili duka liishe tena?
Vipi? Hutaki ama hujamisi?
Ah, nishamisi sana. Tashindwa nini sasa wakati mimi ni mwanaume? Choma ndani tumalizane, bora duka liishe nimeshafaidi na mimi.
Cheza zuu wewe. Mimi ndo kina kirefu bwana. Alitumia babu paka mjukuu akatumia.
Karibu Mzee Ntambi.
Asante. Heshima yako mwenyekiti.
Naam, karibu sana.
Si bado tumekuja hapa. Sio wakati sana. Ila tumekuja kutembelea na mke wangu kwa swala moja tu.
Ndio, ni swala gani hilo mzee?
Mwenyekiti, hii hali inayoendelea hapa kijijini sio nzuri kabisa yani. Kama sisi tumetushinda, tuite msaada wa polisi.
Mzee Ntambi, unazungumzia hali gani?
Mwenyekiti, watu wanauawa, watu wanakabwa, wanabakwa hivi hapa mtaani kwetu, kijijini kwetu.
Mzee Ntambi, labda nikuulize kitu cha msingi.
Naam.
Wewe umekabwa?
Hapana.
Mke wako amebakwa?
Hapana.
Wewe umeuawa?
Hapana.
Wewe umebakwa?
Hapana mwenyekiti.
Tatizo nini?
Ukimwona mwenzako ananyolewa, basi naanza kutia maji.
Mzee Ntambi,
Naam.
nakushangaa sana. Mimi nijuavyo, mtu anapokuwa kiongozi kwenye serikali ya kijiji anakuwa na hekima na busara. Wewe una matatizo gani?
Kwa nini mwenyekiti?
Mzee Ntambi,
Naam.
haya ndiyo mambo ukiwa chumbani kwako na mke wako mnajadili.
Matusi au mwenyekiti?
Mzee Ntambi,
Naam.
mimi nitakushauri na kushauri ufanye kazi. Shika jembe na mke wako, nendeni shambani mkalime. Haya mambo hayawahusu.
Hapana mwenyekiti, sio kwa ubaya.
Mzee Ntambi, Labda nikuulize swali la mwisho. Una jambo lingine?
Hapana mwenyekiti.
Basi nakushauri uende nyumbani, maana hatuna cha kujadili hapa.
Asante sana.
Ah. Wewe Njile. Njile. Hem, njoo hapa. Njile.
Naam.
Na imani unasikia tetesi ambazo zinaendelea hapa kijijini.
Ndio baba.
Najua nikisema hivyo unanielewa namaanisha nini. Lakini nataka uwe jicho langu huko kijijini. Uzunguke kila sehemu, msikitini, kanisani, masokoni. Nikusanyie taarifa zote za mambo yanayoendelea kijijini hapa. Kisha uniletee. Nakuamini sana.
Sawa.
Haya, unaweza kaendelea shughuli zako.
Mwenyekiti tetea wezi, Mungu tutete, kuna waliolala na njaa, waloshinda na njaa, msaada utatoka wapi? Baba Muumba tutetee. Kina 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 kina
Yaani hao jinga watatambua huyu chwala huyu. Tambua leo. Shenzi kabisa.
Mungu wangu. Sema nimejimbia kwenye nyumba kaka hayupo.
kina kina.
Ndani. Yaani leo mtanitambua. Yaani watu wamelizika kabisa kukaa kwenye nyumba za wanaume wenzao. Hawalipi kodi. Nasema toka humu ndani. Shenzi kabisa. Toka humu ndani, nimekuja sijalewa. Leo nimekuja vizuri mzima. Niambie vizuri. Toka humu ndani. Toka humu ndani. Shenzi kabisa. Toka. Wewe. Mimi sina mtoto mweusi kama wewe. Allah. Kama alivyo nyama subiri nini?
Tusubiri kaka.
Mfuateni huko. Nakaa kwenye nyumba za watu hamlipi kodi. Ondokeni. Nimesema toa vitu ndani. Weka nje. Na toa vitu ndani. Shenzi. Toa vitu ndani.
Mwenyekiti tetea wezi,
Shenzi kabisa. Allah.
tutete, kuna waliolala
Shenzi. Nasema toa vitu vyote nje.
waloshinda na njaa,
Nifunge nyumba yangu. Mnalizika kukaa kwenye nyumba za watu, hamlipi kodi. Visumbufu, kodi muda mrefu. Kipindi baba zetu wanahangaika kutafuta mali, nyie baba zenu walikuwa busy vijiweni kucheza madraft, mabao. Alafu nyie na kaka yenu nishawaambia, hii nyumba sio bibi yenu, Bintindo. Hii nyumba ni ya kwangu. Ni nyumba ambayo nimeachiwa na wazazi wangu. Mumwambie kaka yenu akija haruhusiwi kuingia humu ndani pasipo kuleta kodi zangu. Sawa? Sawa? Na ninafunga nyumba.
Kina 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 kina
Kina kirefu, kina kirefu,